Hawezi nibukia same room na wife yangu, sitaki kulala naye same room hiyo siku, nataka kwenda kujisikizia.
Really?
Si ndio?
All right. They say behind every successful man there is a woman.
Hi guys, my name is Maureen Kanja and you're watching Mseto East Africa.
Go by the name Navis and you are watching Mseto East Africa.
How true is that? Je, wewe uko na mwanamke ambaye unaweza sema kwamba amechangia mafanikio yako katika maisha yako ama katika kile kitu ambacho unafanya? Naamini kwamba kila mtu ana mwanamke ambaye anamfanya aweze kusimama na kuwa wima ama kuweza kufanikiwa katika maisha. Lakini tukizungumza kuhusiana na muziki na wasanii wa muziki wa kizazi kipya ama muziki ambao tunauzungumzia sasa hivi, Bien ni mmoja kati ya watu ambao wame stand out sasa hivi, amebeba tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki katika tuzo za Trace. Mafanikio yake yamekuwa kama safari, amepitia vitu vingi sana kuweza kufikia hapo. There are people who have always been behind Bien's success. Ataweza kutuambia. Lakini je, unafahamu kwamba Bien anayemsimamia ni mke wake? Nampa nafasi ili aweze kutueleza yeye kuwa managed na mke wake, yaani kumchagua mke wake aweze kumsimamia, kwa sababu nafikiri umemwona Bien katika sehemu nyingi, kila anapokwenda, kila anapopiga hustle, anapokuwa kwenye stage, anapokwenda wapi ama wapi, siku zote yuko na mke wake ambaye amemwezesha kuweza kupata haya mafanikio. Ana lipi la kusema kuhusiana na yeye kusimamiwa na mke wake Chiki? Msikize Bien.
And she's doing an amazing job. Like, she's an amazing manager of music matters and entertainment matters.
Ha.
Her mind is in the right place.
Yaani ngoja, ukiwa unamanajiwa na mpenzi wako, mambo yanasogea vizuri.
Inasogea vizuri. I mean, of course kuna challenges.
Na je, ukileta ma feelings?
Mazee, ma feelings ziko all over the place.
Fictions, eh?
Lakini hey, mazee, ni hard in the beginning. Lakini I think pia sisi tuko na transparency. Second, pia tuko na life coach na counseling session ya kuongea mazee kwa job, mimi nikipiga job, mimi sikupenda venye unaniongelesha ile siku.
Ah.
Na mimi niko hapo kazi. Mimi sitaki hizo ma feelings wanaleta kwa kazi. Unajua hizo vitu, yani we talk it out in a counseling session.
Vina leta. Aha.
Alafu inakuwa tu poa, inaendelea.
Kwa
Tupo, unajua how many successful artists in the world are managed by their spouses? Wizkid anamanagiwa na nani? Wife yake. Burna Boy anamanagiwa na nani?
Mama yake.
Madhake na sister yake. At the end of the day, management ni job yenye ina involve trust at a very high level.
Aha.
So first of all, wife yangu hawezi niibia.
Aha. Kweli?
Unacheki?
Aha.
Second, beyond trust, pia kuna a certain element of management yenye mademu wako better than men are doing.
Aha. That's true.
Hata ukicheki wife yako unaweza mwachia saa moja jioni mkala nyama nyumbani.
Kweli?
Na mshibe na mlale na mwache. So yeah, the thing about women is women are better managers than men.
Kweli.
So mimi na trust wife yangu vimezesha.
Okay, kuna wakati labda mnaweza kuwa mmevurugana. Unajua inatokea katika kila mahusiano.
Maze.
Kuna ile kuvurugana kwamba labda hamja nyumbani mambo hayajakuwa sawa. Haiwezi ikaspill kwenye muziki.
Ina spill, lakini kuna tools za kudeal na hiyo stuff, man. Ina spill definitely.
How? Tufunze.
Transparency tu kuongea, wewe hii kitu umefanya hapa hivi haijanibamba. Maze. Ndio mnaisota hapo. I think pia kuwa transparent na kuwa open na kuongea about everything makes it very very easy.
Aha. Aha.
Alafu kuna boundaries pia.
Okay.
Mi siwezi, kama for example mi nikaa na perform niko na show, napokanga kwa hotel room yangu peke yangu.
Ndio.
Sitaki hata muziki hapo ndani. Unacheki mtu akatoa moment niko tu peke yangu ni soak tu na ni internalize hiyo show nitafanya nini. So kama ni book kama agent ama promoter, hawezi ni book ya same room na wife yangu, sitaki kulala naye same room hiyo siku, nataka kwenda kujisikizia.
Aha. Really?
Si ndio?
Inatokea
Si ungebook ya manager wangu room?
ukienda show na yeye mke wako hakai kwenye chumba chako?
Hapana. Yeye anabukiwa room yake as a manager, mimi nabukiwa yangu kiji tu, nakaa hapo kwa room yangu, nafanya mambo yangu pia najisikizia. Si promoter si angebook room ya manager? Ama angebook.
Lakini sikiza, huyu ni mpenzi wako jamani, hata amepata nafasi ya kwenda out of town.
Si ndio?
Hamna ile kwamba sasa basi hata tu bond pia kwenye.
Sana nilikuwa nakwambia boundaries ni una create spaces za kwenda out of town outside your work.
Okay.
So outside the work, si uenda out of town pamoja kufanya mambo yetu ya kimapenzi all the time.
Ndio. Okay.
Lakini ifika time ya job, nataka kuroll hivyo kijob. As in, siwezi sema ati ndoa ni inabamba too much, na pia siwezi sema ati ndoa ni mbaya. Has it made me a better person? 100%. Do I regret doing it? I don't at all. Is my wife amazing? She's the best. She's amazing. Lakini ndoa iko tu.
Kwa nini?
Even if you're single, uko tu. Ni hali ya life.
Wow.
World. Even ni sababu nilikwambia wife yangu ananimanage, ulikuwa in shock. Uko like damn, because wewe unaelewa the complexities zenye zinakam na hiyo stuff.
Yeah, na marriage.
Unacheki? Lakini at the end of the day tu yani ni journey, ni kuimake it work. Kutakuwa na moments za ups, kuna moments za down.
Aha.
It's just making it work.
Naam, bila shaka ni mengi tu ya kujifunza na ni mengi ambayo naamini kwamba yatashangaza watu wengi sana, lakini hakuna kitu muhimu kama kuweza kutofautisha kazi na mapenzi. Yaani unapoweza jua tofauti ya kazi wakati uko kazini na mapenzi na kuweza kutofautisha hayo unapokuwa unafanya kazi na mpenzi wako ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Je, ni wake wangapi ambao wanaelewa waume wao? Je, ni waume wangapi ambao wanaelewa wake zao wanapokuwa kwenye kazi na kutofautisha wanapokuwa kazini na wanapokuwa nyumbani katika masuala ya mapenzi. Anyway, tukiachana na hayo, Bien, mbali na kwamba mke wako ameweza kuchangia mafanikio yako, naamini kwamba there are other people ambao pia wamekuwa behind your success. Who are these people ambao unaweka karibu ili uweze kufanikiwa zaidi?
Kabisa mazee, nahusisha kina Bensoul. Na kuna vijana ambao wametokea wa deadly hata kuniliko mazee.
Aha.
Unajua mziki like any career, the young generation always knows. The young generation ndio wenye wanaongoza, wanatuambia kwenye tunaenda.
Kweli. Ndio.
So always mujishirikisha na wasanii wengine, naandika nao.
Aha. Aha.
Wasanii wakati mwingine wanani challenge pia, wananiandikia, wananiambia hebu imba hivi.
Ah.
Unajua. So hakuna mtu ambaye anajua kila kitu.
Very true. Kama kwa mfano nani ambaye unakuwa naye karibu sana wakati ambapo unaandika nyimbo zako?
Mimi nyimbo zangu nyingi sana niko na Bensoul, Nviiri.
Ah.
Hao vijana wangu wane wameshikilia sana hapo. Alafu pia kuna kijana ambaye anaitwa Uwaya.
Eh.
Kuna kikundi kinaitwa Watendawili.
Aha.
Tafadhali Tuva, tafadhali Watendawili ni wanoma sana.
Aha.
Yaani ukipata nafasi hivi hata wacheze tu, watablow.
Aha. Aha.
Niko na gang katika waandishi.
Okay, katika uandishi. Wasanii ambao wewe umewaandikia nyimbo. Ni kama nyimbo gani hivi?
Ah, wow, ni nyingi. Nianzie wapi? Ah, kuna bado za kina Bensoul na kina Nviiri ambao wamenishirikisha kwa uandishi.
Mhm.
Kama ile nyimbo ya Bensoul ya Nairobi, verse ya pili ni mimi niliandika.
Aha.
Kama wimbo ya Nviiri Pombe Sigara, kuna maneno hapo ambayo ni Bien ameandika.
Oh. Eh.
Album ya Savara tuko ndani hapo katika uandishi. Album ya Chimano nimeandika, album ya Polycarp nimeandika.
Ah.
Nje ya Sauti Sol pia nimeandikia wasanii mbalimbali international.
Kama.
I mean kuna Tiwa,
Aha.
kuna wow, nimechu blackout. Germany kuna wasanii naandikia.
Ah.
Kuna msanii mwingine Germany dem anaitwa anaitwa Ina, na namwandikianga sometimes. Hapa na pale tu, hapa kule, hapa kule.
Okay.